Linaitwa utu upya. Andika hivyo hivyo, andika utu upya. Alafu fungua na mimi maandiko matakatifu, maandiko matakatifu kwenye waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho, waraka wa pili kwa Wakorintho sura ya 4. Na mimi sisomi leo, mtasoma na ninyi ule mstari wa 16. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 4 mstari wa 16. Kama kuna mtu amefika pale asome. Amen. Kama kuna mtu amefika pale asome tafadhali. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya 4 mstari wa 16. Karibu tusome.
Nitasoma.
Amen.
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Paulo anasema kwa hiyo hatulegei. Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku, siku kwa siku, siku kwa siku. Kwa nini? Kwa sababu utu wetu wa nje, utu wetu wa ndani. Kwa hiyo tunapata picha gani hapa tunaposema utu upya? Kwanza tunaona hili neno utu, hili neno utu linatafsiriwa kama hali fulani iliyo ndani ya mtu, ambayo hiyo hali inabeba utambulisho wake, inabeba hali yake ya maisha. Na nyinyi wote mmezoea kusikia haya maneno kwamba huyu mtu ana utu huyu, si mnasemaga hata nyinyi kwamba huyu hana utu, si mnasemaga nyinyi? Yaani ni mtu na utu. Maanake kinachotakiwa mtu akiperform nje ni utu wake ulio ndani, ni hali yake iliyo ndani ambayo inatakiwa kudhihirika katika utu wake wa nje. Kwa hiyo tunapata mambo mawili hapo, tunapata utu wa ndani, tunapata utu wa nje. Haleluya! Hebu sema utu wangu wa ndani.
Utu wangu wa ndani.
Alafu sema utu wangu wa nje.
Utu wangu wa nje.
Haleluya. Sasa twende polepole hapo. Tunaposema utu upya, tunamaanisha utu upi? Tunamaanisha utu upya kuanzia ule utu wa ndani ambao Paulo anasema hatulegei, japo utu wa nje, hali yetu ya nje, huko nje tunaonekana hatuna nguvu, tunaonekana ni dhaifu, tunaonekana si lolote. Hivi niwaulize swali, kwenye utu wako wa nje watu wanakuonaje? Kwenye utu wako wa nje wanakuona si lolote, sio? Kwenye utu wako wa nje wanakuona si chochote. Na ndio maana hata wachawi wakikuangalia wanaona kama unastahili tu kulogwa, kwa sababu wao wanaona utu wako wa nje, wanakutizama. Hata ndugu wanakutizama kwa nje. Sikia niwaambie, kwa nyinyi wazazi wenye watoto mtanielewa. Unaweza ukazaa rahisi kwa sababu wewe unamuona nje. Kamuulize hata aliyemzaa Magufuli, alikuwa anampiga kama watoto wengine, alikuwa anamtuma, alikuwa anamsemea maneno mabaya kama watoto wengine. Kwa nini? Alikuwa hajui utu wake wa ndani. Na ndio maana unaweza ukamzaa mtoto kwa nje ukamwona ni mtoto tu, kumbe utu wake wa ndani amebeba uchungaji. Kawaulize kina mzee Chisongela waliponizaa katikati ya hiyo miungu, kama walijua wamezaa mchungaji. Wao walikuwa wanaona utu wa nje. Kawaulize wale niliosoma nao, kawaulize wale walioona ninaokoka, walifikiria tu ameokoka mtu ambaye sijui hata kama wokovu utadumu. Nani ajuae hapa naongea na wahubiri wa kimataifa? Nani ajuae hapa naongea na waombaji wa kimataifa? Nani ajuae hapa naongea na maaskofu?
Nani ajuae hapa naongea na matajiri wa kimataifa, lakini maadamu utu wa nje unaoonekana sahihi, unaonekana kama dhaifu, unatembea kwa miguu, unaonekana kama dhaifu, una njaa, unaonekana kama dhaifu. Utu wa nje usikudanganye, una utu wa ndani ambao huo utu wa ndani Paulo anasema hata kama utu wa nje unaonekana umelegea, maana yake Paulo alikuwa anataka kuona vile wengine wanavyomuona, wanamuona dhaifu, wanamuona hana nguvu, lakini nawapa taarifa kwamba utu wa ndani anafanywa upya kila siku. Haleluya, Kwa hiyo mabadiliko ya kwanza, mabadiliko namba moja ni utu wa ndani wa mtu.
Amen.
Sikieni niwaambie nyinyi, hivi nyinyi mnajua ukiwaza kwamba kuna shetani, kwa sababu utu wako wa ndani ndivyo ulivyowaza, atakuwepo nani? Ukiwaza nitawangiwa, kwa kuwa utu wako wa ndani ndivyo ulivyowaza, utafanyaje? Ukiwaza kuna Mungu hapa, kwa kuwa utu wako wa ndani, ile hali, ninaposema utu wa ndani, mnisikilize nyinyi, utu wa ndani haudhihiriki tu kwa vile unavyotembea. Utu wa ndani ni ile hali ya ndani ya mawazo ya mtu, maneno ya mtu, matendo ya mtu, tabia ya mtu, mazoea ya mtu, vile vitu ambavyo huwezi kumwambia mtu mwingine vinakaa ndani yako. Hivi ushawahi kuona umekaa hivi alafu unawaza hivi ndio nakufa, hivi ndio maskini? Ule utu wako wa ndani. Na utu wa ndani ukishakuaminisha wewe umeshindwa, hata watokee watu wanaokuambia shinda, ukibaki peke yako unasema mimi nimeshinda. Sasa nitakuonyesha utu wa ndani wa mtu ukiharibiwa, utu wa nje wa mtu umeharibika. Utu wa ndani wa mtu ukiponywa, utu wa nje wa mtu umeponywa. Hivi mnanisikia ninachosema?
Amen.
Utu wako wa ndani ukipona, utu wako wa nje umefanyaje? Utu wako wa ndani ukiumwa, utu wako wa nje, nyinyi mnanielewa, Unakutanaga na ile hali umesongwa na mambo, utu wako wa ndani umekuwa attacked, umevurugwa, halafu ghafla hata mdomo unagoma kula, si ndio? Utu wako wa nje umepigwa na vitu, utu wako wa ndani umepigwa na vitu, umepigwa, mishale imeingia, imekujeruhi. Ghafla hata ukila haunawiri, haunenepi. Kwa nini? Utu wa ndani umevurugwa. Kufanywa upya. Paulo anasema hatulegei. Hebu nikuongeze andiko lingine, Soma Efeso sura ya 3 mstari wa 16. Alafu mwingine afungue kitabu cha Warumi. Leo tutasoma soma maandiko kidogo. Tutasoma soma maandiko kidogo. Wa Efeso 3 na uandike tu. Wa Efeso 3, Efeso 3, Efeso 3. Maana njoo navyo tu, sio lazima uzitoe. Pole. Efeso 3:16. Na kama kuna mahali hunielewi, inua mkono wako na ulize. Usiniache niendelee kama kuna mahali hunielewi. Ukumbuke hapa tunafundishana, hapa tunaelekezana. Amen.